أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فابلغ بي المحل الذي إليه وصلوا، وانقلني من ذكرك إلى ذكرك، ولا تترك بيني وبين ملكوت عزك بابا إلا فتحته، ولا حجابا من حجب الغفلة إلا هتكته، حتى تقيم روحي بين ضياء عرشك وتجعل لها مقاما نصب عينك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Mwezi huu ambao kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhana tumeweza kuwa ni miongoni wa wale ambao tupo na tumeanza kufunga, si kwa mapenzi yetu bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi mtukufu, thawabu ni maradufu, ni mwezi tofauti na miezi mingine. Anfasukum fihi tasbihun, pumzi zenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tasbih. Fasalullaha rabbakum, muombeni Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, biniyatin sadiqa, kwa nia za kweli, wa qulubin tahira, na nyoyo safi taharifu. Neno al-ishqu kwa maana ya upendo au daraja la kina zaidi katika upendo na mvuto limetumika mara nyingi katika ndimi na vitabu vya wanaoitwa al-urafa au wanaitwa al-mutasawwifun au al-mutasawwifa, watu na maulama wenye mrengo wa kumili na kudili katika kutoharisha nafsi zao na kutilia umuhimu safari, kama walivyoita asairu, safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulama hawa wenye mrengo wa kiirfani na kudili na masala ya kutoharisha nafsi, wa saqli nafsi, kuikandamiza nafsi, utakuta ndiyo waliotumia mara nyingi na zaidi neno al-ishqu kwa maana ya upendo wa ndani zaidi. Na maulama hawa wakasema al-ishq kwa maana ya upendo huwa taqatu allati tarbitu al-abda bi khaliqihi. Upendo ni nguvu na ni taqa ambayo inamfungamanisha mja, mpenda na muumba wake almaashuqi, kama walivyomuita mpendwa. Kwa hivyo akatizama kuwa upendo uliofikia daraja za juu kabisa ni nguvu inayomfungamanisha mja na muumba wake subhana. Lakini wakasema vile vile kwamba upendo wa kweli, au kama walivyouita wenyewe al-ishqul haqiqi, katika athari za uwepo wake kwa mja, yuaddi ila alfana fillah, humpelekea mwenye nao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yafnia, ayayuke, aishe kwa Mwenyezi Mungu Subhana, na asione chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hivyo wakasema hufikia mahala upendo huo unamfikisha mja ni munfasilan an dhatihi, anatengana na dhati yake, wa murtabitan bihi wahda, na anakuwa wakati huo amefungamana tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakasema wenyewe kwamba upendo si tu hisia, bal huwa wasilatu lilwusuli ila alhaqiqa, bali ni njia inayomfikisha mtu katika alhaqiqa, nayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema baadhi, alishqu narun, upendo ni moto, in dakhalta fiha ihtaraqt, ukiingia ndani ya upendo utaungua, wa in lam tadkhul, usipoingia, baqita fi dhalami, utabakia katika kiza. Labda la mwisho katika kutizama upendo kwenye ndimi za maurafa ni wanaona kwamba mpenda wakimuita al-ashiq yara al-jamal al-ilahiyya fi kulli shay, haoni kwenye maisha yake isipokuwa ni uzuri wa kiungu. Hatta fil alami wal firaqi, uzuri huo wanauona hata katika matatizo na katika vifo. Lianna kulla shay'in yaquduhu ila mahbubihi alhaqiqa, kwa sababu kila unachokiona kinampelekea mwenye kuona kwenda kumfahamu yule mpendwa wa kweli, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakatafsiri kwamba al-ishqu maana yake ni darajatun amiqatun min alhubbi wal-injidhabi. Al-ishqu ni upendo wa ndani sana, ni daraja la ndani sana la upendo na mvuto. Lakini wakasema vile vile linnasi fima yashaquna madhahibun, kwamba watu katika vile wanavyovipenda hutofautiana. Linnasi fima yashaquna madhahibun, watu katika vile wanavyovipenda sana wana tofauti na madhehebu. Na ndiyo maana katika ulimwengu huo kile unachokiona wewe ni kizuri zaidi, mwenzako anaweza kakiona ni kibaya zaidi, na mnaweza mkafikia katika kukubaliana katika uhalisia, mkatofautiana katika sifa, mkakubaliana kuwa awe mrefu, lakini wewe ukataka awe ni maji ya kunde na mwenzako akataka awe mweupe. Linnasi fima yashaquna madhahibun, watu katika vile wanavyovipenda wametofautiana na kila mmoja ana namna yake aliyokuwa nayo. Kwa hivyo wakasema al-ishqu ni alhubbu shadidu, ni upendo mkali. Taalluqul qalbi, ni mfungamano wa moyo. Alifratu fil hubbi, ni kupichuka mipaka katika upendo. Hiyo ndo maana ya al-ishq. Na wakafikia mahala wakatizama kwamba sifa ya al-ishqu, kupenda sana, kupenda ni katika sifa inayomfanya mtu awe mtu na mwanadamu kuwa mwanadamu, na ni katika sifa za msingi na muhimu kuwepo kwake katika moyo wa mwanadamu, na ndiyo sifa katika sifa ambazo huonyesha ulaini wa moyo wa mwanadamu au ugumu wa moyo wa mwanadamu, al-ishq. Mpaka wakasema waliosema, idha khala alqalbu min al-ishqi asbaha kalhijara bal huwa aksa, moyo wowote utakapokuwa hauna upendo, khala min al-ishqi, upo mbali na kupenda, basi moyo huo utakuwa ni kama jiwe, bali utakuwa ni mgumu kuliko jiwe. Na maulama na mahukama na maurafa wakamtizama man laisa lahu hissu al-ishqi, yule asiyokuwa na hisia za kupenda, wakamuita ni mu'tallul wujudi, ni mtu ambaye kule kuwepo kwake ni kuna ugonjwa, ni mu'tallul wujudi, ni kiumbe aliyekuwepo lakini ni mgonjwa, ana matatizo. Fasidu tarkibi, kule kuumbwa kwake hakupo sawa. Khali min almaani alinsania, hana vile vinavyomfanya kuwa ni mtu na kumfanya kuwa ni mwanadamu. Idha khala alqalbu min alishq, pale ambapo moyo utakuwa mbali na masala ya kupenda. Katika ilmu al-kalam, na kama sintokosea kwenye kitabu cha Al-Aqidatu al-Islamiyya cha Sheikh Jawad au Sheikh Subhan Jaafar, almuhim Al-Aqidatu al-Islamiyya, Samahatu Sheikh ametaja nyanja ambazo Mwenyezi Mungu Subhana amempa mwanadamu katika kumuumba kwake. Nyanja hizo na mambo hayo anayo, na ni sehemu ya maumbile yake na fitra yake. Kuna upande wa kwanza akauita ni hubbul istitla. Mwanadamu ana nyanja hiyo ya kupenda kujua vitu vipya, hubbul istitla. Na tukamkuta mara nyingi anasoma magazeti, anafuatilia habari news, anaangalia taarifa za habari, anahama kutoka Kwenye hili kwenda kwenye lile, CNN kwenda kwenye Al Jazeera, kutoka kwenye Al Jazeera kwenda kwenye Al Manar au Al Alam, ili kupata vitu tofauti tofauti na majara yale yanayotokea katika ulimwengu tunaoishi. Na huu ni usia hakikatan kutoka kwa maimamu zetu kwamba mu'min hapitwi na yale yanamuhusu katika maisha yake. Hubbul istitla', mwanadamu akawa na upande huu muhimu unaomfanya na kumkokota kutaka kujua vitu vipya, lakini ndilo lile linalotusukuma hata kuingia katika vyuo na mashule tofauti tofauti na kozi tofauti tofauti, ili kuweza kuziba upande huu na mwanya huu ambao kwa hakika ni fitri, ni wa kiasili kwa mwanadamu. Lakini wakazungumzia upande mwingine muhimu, wakauita ni hubbul jamal au albu'dul jamali. Mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhana, ni mtu anayependa vitu vizuri, anapenda vitu safi, anapenda mazingira mazuri. Na tukaambiwa katika hadithi kwamba inna Allaha jamilun, hakika ya Mungu ni mzuri, wa yuhibbul jamala, na anapenda uzuri. Na Ahlul Baiti ala ra'sihim Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salati wa atammu taslim, katika maisha yake ameshaonyesha vile vielelezo na masadiki yanayorudi kwamba inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamala. Kwa mfano, alikuwa akitumia pesa nyingi katika kununua perfume zaidi ya pesa alizokuwa anatumia katika chakula, na hii ni taaliman lana, kutufunza sisi, kwani yeye ana harufu ya kiasili aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili vile vile ni thabit, limethibiti kwa kila mmoja wetu kwamba kila mmoja wetu ana harufu ya kiasili. Na alipomuuliza Mtume mmoja wa vijana aliyopeleka posa mahala, akamwambia, je, kuna mtu katika watu wa karibu yako alikwenda kumchunguza? Akasema, naam ya Rasulullah, ana nywele refu, ana hiki na hiki. Akamuuliza, je, walichunguza harufu yake ya aina gani? Je, walichunguza harufu yake ya aina gani? Hili linaonyesha kwamba mbali na kutumia utur, perfume, manukato, mafuta mazuri, lakini kila mmoja wetu ana harufu maalumu ya kimaumbile yake. Albu'dul aljamali, upande huu ambao unamfanya kila mwanadamu sahihi timamu aweze kuvutika na kile kilichokuwa kizuri. Jubilatin nufusu ala hubbi man ahsana ilaiha, pia nafsi zimeumbwa na kupewa tabia ya kumpenda kila anayezifanyia ihsani. Na al-Imamu Zainul Abidin alayhi afdalus salati wa atamu taslim akawa katika dua yake anamuomba Mwenyezi Mungu Subhana asimpe nafasi mtu muovu kwa kumpatia msaada ambao ni kitu kizuri, ni ihsani, fayuhibbuhu qalbi. Al-Imamu Zainul Abidin alichokiogopa na kuchelea kwamba akipewa msaada, zawadi na fajirin, mtu muovu, yuhibbuhu qalbuhu, automatically moyo wake utamili kwake. Kwa nini? Jubilatin nufusu ala hubbi man ahsana ilaiha, nafsi katika maumbile yake zimeumbwa kuwa zinampenda yule atakayezifanyia ihsan. Albu'dul aljamali, upande huu muhimu ambao unatufanya sisi tunaposikia sauti nzuri ikisoma Qur'ani na ashaquhu tunaipenda. Mtu aliyependeza vizuri ananukia, na ashaquhu tunampenda. Wa bilaksi sahih, anapokuwa mtu ana harufu mbaya, nakrahuhu, tunamchukia. Albu'du aljamali ni upande huo huo aliotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alwajhu albahi, uso safi mkunjufu wenye tabasamu, na ashaquhu, tunaupenda, tunaukimbilia, tunatamani tukae karibu ya uso huo. Na kinyume chake vile vile uso uliokunjwa hauna tabasamu, tayib, vile vile tunauchukia uso huo. Albu'dul aljamal. Pande hizi muhimu na nyinginezo ni katika abaad na pande alizokuwa nazo mwanadamu. Kwa hiyo ni fitriyun, kupenda ni jambo la kimaumbile ya mwanadamu. Bifitratihi yashaq, kwa maumbile yake ni lazima apende, kwa sababu Mungu amemwekea kitu na jambo ambalo linamsukuma katika kupenda vitu vizuri. Inna Allaha jamilun wa yuhibbul jamala, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda vizuri. Na katika riwayat vile vile tunafundishwa al-inaqatu, usafi, utanashati ni babun min abwabi rizq, ni mlango katika milango ya rizq. Na hata tukilet kuja na farad, lau faradna unakwenda kwenye mukabala, interview, mpo watu 10, 20, nadhania vyovyote atakapokuwepo mtu ana sifa nyingi nzuri za lugha iliyonyooka ya Kiarabu, za lugha iliyonyooka ya Kiingereza na sifa nyingi, lakini lau akikosa utanashati anaweza asichaguliwe katika kazi. Kwa hivyo utakuta kwamba ni kweli kwamba utanashati, kuwa msafi, kujijali ni mlango katika milango ya riziki. Inna Allaha jamilun wa yuhibbul aljamala. Innal insana, hakika ya mwanadamu, bil ishqi yakunu insanan, kwa kule kupenda ndiyo kunamfanya awe ni mwanadamu. Wayataqarrabu ila haqiqati aladamiyin, na kwa sifa ya kupenda anajikurubisha na kujisogeza katika safu ya wanaoitwa wanadamu. Ndio maana tukasema idha khala alqalbu min alishqi asbaha kalhijara, moyo unapokuwa mbali na masala ya kupenda huwa ni kama jiwe au zaidi ya jiwe. Kwa hivyo ni katika sifa takatifu, ni katika sifa nzuri ambazo kila mmoja wetu anatakiwa awe nazo. Bwana mmoja katika kulizungumzia hilo anaitwa Abu Naufal, Aliulizwa, hal yaslamu ahadun min al-ishq, je, kuna mtu anaweza akaishi bila kupenda? Akasema naam, inawezekana, lakini huyo anayeweza kuishi bila kupenda atakuwa ni aljafi lkhilqa, ni mkavu wa tabia, alghalidhu tabi'i, ni msusuwavu wa tabia. Kwa hivyo si mtu wa kawaida, ni mtu aliyotoka katika safu za wanadamu. Laisa alladhi lahu fadlun, hana sifa nzuri wala fadhila, wala indahu fahamun, wala hana ufahamu. Kisha akasema haihat ma raaitu fadilan yaslamu min alhub, sijaona mtu wa sawasawa aliyeepukika na kupenda. Ma raaitu fadilan yaslamu min alhub, sikumuona mtu wa kawaida aliyeepukika na kupenda. Walakin fi nnasi man yamliku nafsa, lakini kuna baadhi ya watu anaimiliki nafsi yake. Wayaghaliba hawahu, na anayashinda matamanio yake. Wala yudhhiru makamana fi qalbi, na hadhihirishi kile anachokificha katika moyo wake. Hal salima ahadun min al-ishq, je, kuna uwezekano wa mtu kuepukika na kupenda? Akasema aljafi alkhilqa, ni mtu mwenye tabia kavu, alghalidhu tabi'i, na mtu mwenye ususuwavu wa tabia asiyekuwa na sifa wala ufahamu. Lakini akasema kuna watu wenye uwezo wa kukontrol nafsi zao na kuyaghilibu na matamanio yao. Wala yudhhiru ma kamana fi qalbi, huwezi ukakijua kilichojificha katika nyoyo zao, lakini haimaanishi kwamba yaslamuna min alishqi, wanasalimika na kupenda. Tumalizie kwa maneno ya Ibnu Arabi. Muhyiddin Ibnu Arabi ni katika maulama walioishi hapo nyuma, ambaye alikuwa na mrengo wa kisufi na kiirfan na kuto kufahamika vizuri fikra zake katika watu wa zama zake. Walifikia mahala wakamuita ni zindiqun, ni mtu aliyopichuka mipaka na amekufuru. Lakini baadhi ya almunsifina min alulama, waadilifu katika maulama, wamesema katika kumzungumzia Muhyiddin Ibn Arabi kwamba ni shakhsun sabaqa zamanahu, ni alim aliyetangulia zama zake, fikra alizokuwa nazo nzuri kamilifu, lakini wale alioishi nao hawakuzifahamu zile fikra zake. Kwa hivyo ni mtu ambaye sabaka zamanahu, leo ndo tunafaidika na fikra zake na mitizamo yake, lakini walioishi naye katika kipindi chake walimuita ni zindiqun, kutokana na ugeni wa fikra alizokuwa nazo. Sisi tunamtaja Ibnu Arabi katika mlango ule ule wa alhikmatu dalatul mu'min. Hikma ni kitu anachokitafuta mu'min, kama si upendo basi isingesihi wala kufaa kutafuta chochote abadan, na kama si upendo kamwe kisingepatikana kitu katika mgongo wa ardhi, kwa sababu upendo ni asili katika mlango wa kuwepo vitu na viumbe. Laula almahabba ma sahha talabu shay'in abada, kama si upendo Pasingekuwa na kutafuta kitu, kama si upendo pasingepatikana kitu, kwa sababu upendo ni msingi na asili katika mlango wa uwepo wa vitu. Nimalizie kwa kusema talabul ilmi, kutafuta ilmu, nyuma yake kuna kupenda, na yoyote aliyokokotwa katika kutafuta ilmu si kwa kupenda yeye, hakuipata elimu. Talabu rizqi, kutafuta riziki ni kule kuipenda familia yako, ni kule kupenda hayatan karimatan, maisha bora. Min saadati lmar'i, katika mafanikio ya mu'min duniani hapa, baitun fasihun, nyumba pana, markabun sari'un, kipando cha haraka, zaujatun muti'a, mke mtiifu. Min saadati lmar'i, katika mafanikio ya mu'min duniani. Kwa hivyo utaona nyuma ya hivi tulivyovitaja kuna kupenda, na upendo ndio unaomsukuma mtu kutafuta vitu hivyo. Hata zaujatan mutia, mke mtiifu, nyuma yake vile vile kuna upendo. Kwa hivyo laula almahabba, lau kusinge kuwa na kupenda, ma sahha talabu shay'in abada, pasinge kuwepo na kutafuta kitu wala pasinge kuwepo kitu. Alishqu, upendo, katika mtizamo wa mahukama na maulama, wanazuoni na maurafa, ni sifa katika sifa ya mwanadamu, bali ni sifa ya kimaumbile, ni fitri ambaye kila aliyokuwa sahihi wasawasawa, sifa hii haipukiki nayo. Lakini wakatizama kuwa upendo ni njia inayomfikisha mpenda kwa almashuku alhaqiqi, mpendo wa hakiki ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakasema alishqu ni ataqa, upendo ni nguvu inayomfungamanisha mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Fablugh bi almahalla alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk baini wa baina malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi alghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi baina diyai arshik wa taj'ala laha maqaman nusba aynik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.